Katika moja ya majitoleo ya kanisa hapa parokiani kwetu, kwa kuwa linaongozwa na wamishonari wa Mtakatifu Francisco wa Sale, tunadhamini sana sala za majitoleo na sala zingine za kanisa, na sana sana kwenye devotion ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, na vile vile sala ya Rozari ya Huruma ya Mungu. Ndio maana naona picha ya huruma ya Mungu ambayo Kristo ambaye ni mwingi wa huruma, ndio maana yake Kristo ambaye ni sura ya Mungu Baba, ni sura ya huruma ya Mungu. Hivyo basi kila siku baada ya misa tunasali Rozari ya huruma ya Mungu, kwa sababu tunamuona Kristo ambaye aliyetundikwa msalabani alikufa kwa ajili yetu, na hivyo basi ndiyo huruma ya Mungu Baba, ndiyo huruma yake kwetu sisi, ili tukapate ukombozi, tukapate wokovu ambao alitujalia sisi kwa njia ya maji yake aliyotoka ubavuni alipochomwa mkuki, ndiyo matakaso ya maisha yetu, na damu yake ambayo inaashiria upendo wake wa pekee, ambapo sisi sote tumekombolewa kwa njia ya mateso ya Kristo. Pia huku kuna picha ya Mama Bikira Maria, ndiyo picha ambayo ni sanamu ya mama msimamizi wa parokia yetu, Bikira Maria mama wa huruma. Katika picha hii ya Bikira Maria mama wa huruma, sisi pia kama shirika tunamchukua Bikira Maria mama wa huruma kama msimamizi wa shirika letu, na hivyo basi ni mama anayetuombea kwa huruma yake, hawezi kutuacha sisi wanaye katika mateso. Anatuombea sana kwa mwanaye, jinsi alivyowasaidia katika harusi ya Kana waliopungukiwa na divai. Ndiyo kwa maombezi yake na sisi tunajaliwa na Mungu Mwenyezi. Hivyo basi ndiyo maisha yake aliyoyaishi ya upole, maisha ya unyenyekevu, maisha ya utii, maisha ya usafi wa moyo, maisha ya ukarimu, na majitoleo hayo ndiyo tunaalikwa na sisi tukaige, tukafuate nyayo za mama. Ndiye mama yetu, ndiye mama mwombezi. Hivyo basi tunajivunia kuwa na mama kwa maombezi yake, kwa baraka zake anazotujalia, na pia kwa kutuombea sisi. Kwa upole wake anatufundisha katika utume wetu, kama yeye alikuwa mfuasi wa kwanza katika maisha ya kitume, nasi pia tunapaswa kunyenyekea na ndio tutafaulu. Hivyo basi unyenyekevu ni wa muhimu sana. Kama nilivyoelezea, shirika langu la Mtakatifu Francisco wa Sale alifundisha unyenyekevu, unyenyekevu, unyenyekevu. Mara tatu ametaja unyenyekevu, ndio maana akasema unyenyekevu ni mama wa fadhila zetu. Hivyo basi unyenyekevu wetu utatuongoza kumfikia Mungu. Hata Kristo mwenyewe alituambia, jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ndiyo maisha ya mama na ndiyo maisha ya shirika letu ambalo ametuita sisi sote.